BKT Online TV.
Upandaji miti katika mkoa wetu wa Mwanza, na hii ni katika maadhimisho ya kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu ujao 1446. Kampeni hii inatokana kwanza na mafundisho ya Uislamu wenyewe. Ukisoma Qurani, ukisoma hadithi za Mtume, kuna maelekezo haya ya kupanda miti ya matunda, miti ya vivuli. Lakini kampeni hii inatokana kwamba ni kampeni mama katika nchi. Nyote mnajua kwamba rais wetu Afrika na duniani katika swala zima la mazingira, lakini katika swala zima la hewa safi. Kwa sisi kama Watanzania wenye kujitambua, Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania BAKWATA ni taasisi kubwa katika nchi, taasisi ya kidini, kwa tumeona ni vizuri tumuunge mkono. Lakini kupitia baraza lenyewe, kwenye baraza la Idi mwaka huu, Katibu mkuu wa BAKWATA, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, Katibu mkuu wa BAKWATA ndugu yetu Sheikh Nuhu Jabir Mruma alitangaza kampeni ya baraza ya kwa nchi nzima ambayo itakuwa ni upandaji miti. Sisi kama BAKWATA mkoa tumepokea na tumeona kwenye maadhimisho haya tuanze rasmi, na maelekezo ya kupitia vikao vyetu ni kupanda miti 25,000 kila wilaya. Na leo tarehe 6 tumezindua hapa katika kituo chetu cha afya ya Kiseke ambayo ni kituo cha wilaya Ilemela. Tumezindua kampeni hii ambayo safari yake tumejiwekea miaka kama miwili. Ni jambo litaendelea kufanyika kwa awamu, kila hatua, kila kwenye matukio yetu. Na mfano leo tumepanda miti hapa, lakini makusudio ni kwamba leo misikiti yetu yote itakuwa inapanda miti 10 10 kila msikiti. Lakini kama haitoshi, maana yake kila muumini ametakiwa kupanda miti. Na tunapoyafanya haya, nini labda tumegundua au tumekiona? Tulichogundua ni kwamba ukisafiri hata mjini hapa ukiangalia utaona kama hali hii itaachwa, unaweza ukaona hatari kubwa inaweza kuwa inakuja mbele yetu. Lakini yote ni mashahidi, kupatikana kwa mvua na kukosekana kwa mvua katika baadhi ya miaka hapa inatokana pia na uharibifu wa mazingira. Sasa kama baraza, kama chombo, kama viongozi wa dini, kama taasisi ambayo ina waumini wengi lakini ina mchango mkubwa kwenye kuisaidia jamii bila kujali imani, dini wala madhehebu, tumeona ni vizuri na sisi tuunge mkono juhudi za serikali, tuunge mkono juhudi za Mufti wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba tunahamasisha upandaji miti. Lakini kama haitoshi, tunayo program maalum ya kuwafanya Watanzania na Waislamu kutoka kwenye matumizi mabaya ya nishati ya kuni na sasa kwenda kwenye matumizi ya gesi. Kwa hiyo hata tarehe 8 siku ya kilele cha maadhimisho kutakuwa kuna ugawaji wa majiko ya gesi. Huu ni mwendelezo kuendelea. Leo katika uzinduzi hapa tumeweza kupanda miti takriban 200. Lakini maelekezo yetu kwa maimamu kama umewashuhudia hapa, mashehe wa kata, maelekezo ni kwamba kila msikiti leo katika siku hii ya shamra shamra za upandaji miti katika mkoa wa Mwanza, maelekezo ni kila msikiti upande miti 10. Kwa idadi ya misikiti ambayo tumeiorodhesha, takriban misikiti 201, utaona ikigaiwa miti 10 10 mara 201 tunakwenda kupanda miti kiasi gani. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni zoezi zuri ambalo limeanza kwa kishindo, limeitikiwa vizuri, na insha Allah target yetu ni kuifikia miti 175,000 ndani ya mkoa wa Mwanza. Tuifanye Mwanza ya matunda, Mwanza ya. Lakini pia tumekuwa na mpango mkakati wa kuona miti hii inadumu, inakuwa na inaendelea kuwepo, kwa sababu hatua ya kupanda miti ni hatua moja, kuilinda ile miti iweze kudumu na kuwepo ni hatua ya pili. Mkakati wetu kama ulivyoona, kwanza hapa tuna kisima kirefu ambacho kitatumika, na tumeweka utaratibu kwamba kila kiongozi anapopanda lazima ahakikishe ameweka mtu atakayeweza kusimamia. Lakini hiyo kama haitoshi, nyote mnafahamu misikiti yetu haiendi bila maji. Kwa basi sehemu ya matumizi ya maji katika misikiti yetu, badala ya maji kuwa ya kutawadhia tu, basi maji hayo pia yatumike kutunza miti hii ili iendelee kukua na kufikia kwenye malengo yake.
Ni balozi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais, na kikawaida sikutakiwa mimi kuwa hapa. Chair anatambua tulikuwa tunafanya mazungumzo na Mheshimiwa Waziri Dr. Suleiman Said Jafo kwa ajili ya kuwepo kwenye tukio hili zuri hasa la upandaji miti, ambalo baada ya kunipigia simu nikiwa Dodoma sikuwa na nafasi ya kujiuliza mara mbili. Niliona BAKWATA amefanya jambo zuri sana sana, naomba mpigie makofi tafadhali. Mimi nimezunguka katika jengo, nimeliona jengo linavutia, lakini jengo ambalo halina miti Ni jengo ambalo halivutii kwa sababu watu watahitaji vivuli kwa ajili ya kupumzikia. Shehe, nikupongeze sana kwa maono mazuri. Na ndugu zangu, ajenda mazingira ni ajenda mtambuka, ni ajenda ambayo inamhusu kila Mtanzania, na Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa balozi kinara namba moja wa uhamasishaji wa masuala ya mazingira. Ni moja kati ya kiongozi katika sehemu ambayo anaweza akaweka alama yake kubwa ni katika ajenda mazingira. Leo hii yeye ndio kiongozi kinara namba moja Afrika, hasa kwenye ajenda ya uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa nini anafanya hivyo? Haijakaa kisiasa, na ninashukuru sana Shehe amezungumza kwenye eneo la dini. Nilikuwa natamani sana kuona viongozi wanaweza na kwa namna gani wanaweza kaibeba ajenda hii kama sehemu ya ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Nakushukuru sana Shehe kwa kunitangulia, na siwezi kuendelea kwa sababu umeisema kwa Qur'an, nafikiri mashehe wengi wameielewa vizuri. Ndugu zangu, maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuona kwamba ifikapo 2034 asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia. Kwa sababu gani? Ukija ukiangalia takwimu ya kiafya inaonyesha wazi kwamba zaidi ya vifo 33,200 vinatokea kutokana na hewa isiyo salama ya kupikia. Sasa ndiyo maana rais anaona kwamba kuna haja sasa ya kuelekeza nguvu kubwa katika uhamasishaji wa mazingira. Lakini leo hii tumepanda miti. Miti hii mti mmoja kitakwimu, ukipanda mti mmoja umeokoa maisha ya watu watano kikawaida kabisa. Sasa kama miti hii tunaendelea kupanda, na BAKWATA na malengo ya kupanda miti nadhani ni 175,000. Haya ni maono makubwa sana na mnapaswa kupongezwa.
Takbir! Allahu Akbar.
Kwa sababu kwa takwimu zilizopo Tanzania zaidi ya hekta 469,000 inaharibiwa kila mwaka kutokana na matumizi ya kibinadamu na hasa ukataji wa kuni na matumizi ya mkaa. Sasa hii sio sawa, kwa sababu zaidi ya asilimia 16 ya ardhi yetu ya Tanzania imekuwa jangwa. Sasa tusijifanye kwamba tukajisaulisha uumbaji wa Mwenyezi Mungu kuuharibu kwa makusudi ya mahitaji yetu wenyewe, itakuwa sio jambo zuri sana. Mimi niwapongeze sana kwa sababu maneno mengi yamesemwa, na nikuombe tu shekhe kwamba mimi nitakuwa tayari kwa uhitaji wa miti, hasa miti ya matunda na miti ilikuwa itoki Morogoro pamoja na Korogwe Tanga. Nina wadau kule wanaitwa Forest Focus, au ni wadau watakuwa tayari kutupa miti zaidi ya 15,000 ambao nitawazawadiwa BAKWATA ili waweze kufikia malengo ambao wao wanahitaji. Lakini pia kwa sasa pia niwashukuru TFS kwa sababu hili zoezi tumewapigia simu jana tu, bwana tuna shida na miti, na wakasikiliza maelekezo ya balozi na wakatoa miti. Leo hii tumefanya tukio hili zuri sana na mmemheshimisha sana Mheshimiwa Rais kwenye eneo la upandaji miti. Tunaombeni viongozi mwenyewe ndio mabalozi wazuri ambao nyewe mna watu mnaowaongoza. Mkizungumzia swala hili kwa mfumo wa kimungu zaidi, watu wanaweza kupata hofu na kujua umuhimu wa kutunza mazingira ni nini.
Vizuri sana kama vile shehe wetu alivyotuambia, ukipanda miti, mashehe wetu wale wakubwa kina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamesema kwamba ukipanda miti ya matunda unapata thawabu kubwa sana, unafutiwa na madhambi yako. Kwa hiyo na mimi nimeona mwaka wetu mpya wa Kiislamu nishiriki, niwe pamoja na Waislamu wenzangu, niungane kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, tupande miti kwa ajili ya kupata thawabu. Na pia na tumeambiwa mti wa kimvuli utakapopanda mtu akapata kimvuli akapata matunda ni sababu kubwa sana. Kwa hiyo nimeona ni vyema kuungana na Waislamu wenzangu kuja kusherehekea huu mwaka mpya wa Kiislamu. Maana kipindi cha nyuma nilikuwaga sielewi, yani mwaka unakuja unapita, sielewi mwaka wa Uislamu upi, zaidi ya kujua mwaka huu wa kalenda, mwaka wa ya kawaida ya kubadilisha mwaka wa kawaida. Lakini sasa hivi kwa kweli nimeona nijiunge, ninapopata habari au ninapotumiwa message nijiunge na Waislamu wenzangu kwa ajili ya kushiriki mwaka mpya wa Kiislamu.
Subhanahu wa Ta'ala, na tutake rehema na amani zimeendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Ustaz Hanafi Shabani Isa, ni imamu wa msikiti wa Mufti Abubakar Zuberi BAKWATA mkoa wa Mwanza. Jambo hili kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo ni adhimu, jambo ambalo ni adimu. Lakini pia tunatumia fursa hii kumpongeza shekhe wetu wa mkoa kutoa idea hii, kwa sababu Mashehe wachache katika nchi ya Tanzania ambao wana idea kama hizi, lakini lengo la shekhe ni kutoa ujumbe katika jamii kwamba hata Uislamu pia unafahamu umuhimu wa kutunza mazingira. Ndio maana akaamua kuleta idea hii ya kupanda miti, lakini pia ametoa maagizo kwa sisi maimamu tutakwenda kuyatekeleza katika misikiti yetu ya kupanda katika misikiti yetu au maeneo yetu ya misikiti miti at least miti 10. Lengo ni kuendeleza kampeni hii ya upandaji wa miti. Kwa mimi kuhudhuria hapa niseme kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata fursa hii kuhudhuria katika jambo hili, jambo adhimu, jambo kubwa, lakini pia nitumie fursa hii pia kumpongeza shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Musa Wakabeke.
Asante sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Je, jina lako?
Mimi naitwa Ustaz Hanafi Shabani Isa.
Hebu litamke vizuri.
Ustaz Hanafi.
Ustadhi Hanafi Shabani.
Naomba nikupe.
Usiache kusubscribe BKT Online TV.